Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko uwanja wa Uhuru hapa na nimebahatika kupata nafasi ya kuongea na Ally Mayay. Ali, habari yako?
Salama bwana.
Kumekuwa kuna mkanganyiko kwa wanasoka wapenda soka hapa Tanzania kwamba kwa wale wachezaji ambao walikuwa wako huru kwa maana kwa hawana klabu, hao wanaruhusiwa kucheza. Hili nalo liko vipi?
Mchezaji anaruhusiwa kucheza, mchezaji ambaye yuko huru anaruhusiwa kusainiwa wakati wote ule ambaye yuko huru, kwa sababu kwenye TMS ukiingia unaona kabisa status ya huyu mchezaji is free, ambaye lakini kama alikuwa ameshacheza kwenye ligi nyingine yoyote, kwa sababu ule mfumo unasomana duniani nzima, ni mfumo wa FIFA. Kwa mchezaji yote ambaye amecheza katika ligi ya taifa, ukiingia kwenye klabu yake unaona kwamba aliachwa au yuko free au alifanya nini. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye yuko free huwa hakuna.
Kwenye usajili wa hasa wa klabu yako ya klabu ya soka ya Yanga, hausemei kama msemaji, lakini wewe kama mchambuzi, wewe kama mtaalamu, wewe kama mchezaji ambaye umecheza kwenye level ya juu kabisa ya national team, namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans ama Young Africans wamekuwa wakisajili, wamemrejesha Haruna Niyonzima na tunaona kama mtu kama Ikpe ambaye ameingia kutoka Ivory Coast na mchanganyiko wa wachezaji ambao wapo, unaiona Yanga ya namna gani ikiwemo na kina Adeyum ambao amesajiliwa?
Of course siku zote panapokuwa na usajili mkubwa wa wachezaji wengi, maana yake ni kwamba bado utaratibu wa kujenga timu utaendelea kuwepo. Unajua dirisha dogo, of course mantiki ya dirisha dogo huwa ni kuangalia mapungufu yale ambayo mmeyaona katika mechi zile za awali, then unasajili wachezaji kwa ajili ya kuja kurekebisha yale. Lakini huwa dirisha dogo hakutakiwi kujengwa timu mpya. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wanapoingia wachezaji zaidi ya watano, zaidi ya wachezaji sita, maana yake ni kwamba unakwenda kujenga timu. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo benchi la ufundi linakutana nayo kwa sababu wanakwenda kujenga timu. Kwa hiyo na kwenye maandalizi ya timu, maandalizi ya ligi, kile kipindi cha pre-season ndio kipindi ambacho huwa kinatumika kwenye kujenga timu, kwa sababu kuna wakati wa trial and error, unajaribu kwenye mechi za mazoezi, mechi za kirafiki, lakini dirisha dogo bahati mbaya huwa halina nafasi hiyo ya kuwa na kufanya majaribio, kwa sababu unasajili wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo benchi la ufundi linakutana nayo, na ndio litatakiwa sasa lionyeshe uweledi katika hiyo kwamba unakabiliana na mazingira hayo, wakati huo huo unatakiwa ucheze mechi, na wakati huo katika hizo mechi unatakiwa ushinde. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambayo utakutana nayo, kwa sababu idadi ya wachezaji ambao wanasajiliwa of course ni wengi, lakini pia anayesajiliwa kwenye dirisha dogo huwa hatakiwi mchezaji kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kujaribiwa. Mchezaji wa dirisha dogo huwa anatakiwa kusajiliwa kwenda kucheza, yani tayari tatizo limekwisha onekana. Kwa hiyo ambaye anaonekana kwamba ana uwezo wa kwenda kutatua ile tatizo ndio huwa anakwenda kuchukuliwa na tatizo.
Ali, umecheza mpira kwenye kikosi inapoingia hapo inapotokea nafasi kama ya dirisha dogo, alafu wanaingizwa maingizo mapya kama hivi ambavyo pengine klabu ya Yanga inafanya, huwa inaweza kuchukua muda gani mpaka kupata ile chemistry ambayo timu unasema hii timu inacheza?
Of course inategemea na approach ya kocha, inategemea na approach ya kocha, lakini pia inategemea na approach ya wachezaji, kwa sababu kama unaweza kuwa straight forward kwamba mnamtaka labda winga ambaye anakimbia. Kwa hiyo unajua kabisa labda nikimpata Idibili basi nitakuwa nimetatua tatizo. Kwa hiyo it's obvious ukimpata Idibili maana yake ni kwamba umetatua tatizo, kwa sababu unajua aina ya mpira anaocheza na una utashi wa kutaka mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo sometimes pia huwa ni aina ya mchezaji ambaye unamtaka, lakini pia na falsafa za kocha, kwa sababu ziko falsafa nyingine ambazo zinakuwa complicated. Hasa makocha ambao kama wanakuwa na maelekezo mengi, mara nyingi sana huwa inaweza ikawa shida, kwa sababu kuchukua wachezaji ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti, alafu na hata ile uwezo wa kupokea mapokeo huwa tunatofautiana wachezaji. Kwa hiyo yuko mwingine ambaye anaweza kupokea haraka akaact hapo hapo, lakini yuko mwingine inaweza ikabidi umchukue miezi miwili, miezi mitatu ili aweze kuendana na kile ambacho unataka. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo makocha huwa wanatakiwa kuifanyia kazi, na hiyo ndio weledi ambao huwa unamtofautisha kati ya huyu kocha na kocha mwingine.
Ungekuwa wewe Yanga bado hawajafanya usajili, lakini unapewa timu unaambiwa tatizo la Yanga kwa kikosi ambacho walikuwa nacho kabla ya dirisha dogo liko wapi? Wewe ungezungumzia eneo gani?
Tatizo lilionekana kwamba kwenye safu ya ulinzi hakuwezi kuwa na shida sana, kwa sababu ulinzi, principles za ulinzi huwa hazihitaji hazipo complicated sana. Ukipata mtu ambaye anaweza kuzuia, that's it, umemaliza. Masuala ya kuanzisha mashambulizi inawezekana ukayafanya baadaye. Lakini kwenye safu ya ulinzi hakukuwa na shida sana, kina Yondani wale, kina Lamine Moro ni wachezaji ambao, lakini kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele kwenye final third kwa maana ya finishing, akina Molinga au akina Sibomana ni miongoni mwa maeneo ambayo yalionekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo hata timu mechi zote ambazo imekuwa ikicheza ilikuwa hapaonekani muunganiko. Yani hauoni exact team, unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unamwona Balaa Mapinduzi, unamwona of course mtu kama Mrisho Ngassa, ndio unaweza kaona baadhi ya vitu ambavyo anaweza kama amefanya kutokana na uwezo wake binafsi. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yalishaonesha kwamba kuna mapungufu na ndio ambayo anatakiwa afanyie kazi katika.